Ukisema Mungu, humo ndani kuna Baba, humo ndani kuna Mwana, humo ndani kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moja ya nafsi tatu za uungu among.
Haujambo wana wa Mungu, naamini ya kwamba nyote mu heri wa afya. Nashukuru sana mwaka mpya 2024, Mungu ametuwezesha. Nashukuru kwa nafasi na nafurahi leo kuonana nanyi tena wapenzi wa Warning of Last Days na wale wote ambao wanatufuatilia kwa channel zinginezo. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaongezea kwa sapoti zenu na kwa kujitolea kwenu. Leo ningependa tuweze kuangalia clip ya mchungaji ambaye ametoka katika kanisa la SDA. Anatoka katika kanisa la SDA na ni mchungaji ambaye anaaminika sana, lakini ningependa tuweze kuangalia vile anavyofundisha kuhusiana na utatu, maana fundisho la utatu limeleta shida sana, limechanganya watu wengi sana. Watu wengi bado hawajaelewa kabisa, hawajaelewa Yesu ni nani kabisa, hawajaelewa Roho ni nani kabisa, hawajaelewa Mungu ni nani. Ningependa tuweze kumsikiliza, alafu pia ningependa tuweze kutumia vitabu za Roho ya Unabii na Biblia, maana sisi ni Waadventista ambao vitabu hizo lazima tukubali ziseme, na zikiwa zimesema basi hakuna wa kupinga. Basi nawakaribisha sana, hebu tumsikilize anasema nini. Karibuni sana.
Na ndiyo maana kwenye ile Mwanzo 1 mstari wa 26 Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Biblia haisemi hivi na nimfanye mtu kwa sura yangu, kwa mfano wangu. Hapana, hii ndio inayoeleza Bwana akasema, iko kwenye umoja, lakini anaposema anasemaje? Tumfanye kwenye wingi, sura yetu kwenye wingi, mfano wetu kwenye wingi. Hiyo ni Mwanzo 1:26. Lakini ukienda kwenye Mwanzo 3 mstari wa 22, wakati Adamu alipoingia kwenye dhambi, mbingu zikasema, mstari wa 22, na kwa kuwa huyu amekuwa mmoja wetu, sio mmoja wangu, kwa kujua wema na uovu, na tumtoe kwenye bustani ya Edeni, na akatolewa. Amekuwa mmoja wetu, hasemi amekuwa mmoja wangu. Yaani Musa akosee kwenye Mwanzo 1, akosee tena kwenye Mwanzo 3 mstari wa 22. Kana kwamba haitoshi, nenda Mwanzo 11 mstari ule wa 7, wakati wa ujenzi wa mnara wa Babeli. Hebu fungua hapo uweze kusoma uone Mungu anavyojifunua.
Haya, na tushuke huko.
Haya, Na tushuke wapi?
Huko.
Kwa nini hasemi na nishuke? Anasema na tushuke. Haya yote ni kusema nini? Musa akosee Mwanzo 1, akosee Mwanzo 3, akosee Mwanzo 11. Kama amekosea basi mmuulize na Isaya. Isaya anasema hamna, bado ni vile vile, nilichosikia ni hiki, sauti ya Bwana akisema ni mtume nani, naye nani atakaye kwenda kwa ajili Yetu.
yetu.
Halafu leo tubabaishwe na shetani ya kwamba hakuna utatu. Tubabaishwe na shetani kienyeji kiasi hicho. Itahitaji kureconstruct Bible text, inahitaji kurekebisha hayo mafungu ili yaseme akili yetu inavyotaka. Lakini nani atathubutu? Sababu alishasema kwenye Ufunuo, ukiondoa umejiondoa kwenye ufalme, ukiongeza utaongezwa mkong'oto.
Nafikiri umemsikiza anasema ya kwamba Musa anaamini utatu na alijua ya kwamba Mungu ni watatu. Pia akasoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake wa 26, ikasema ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akaongezea kitabu cha Mwanzo 11 mstari wake wa 7, vile vile anasema Mungu akasema haya na tushuke tuwachafulie lugha yao na usemi, maana wanayowaza moyoni watalifanya tusipowazuia. Sasa labda kwa mchungaji Seba ningemwambia tu labda kuelewa. Unajua kuna kusoma Biblia kama maji na kuna kuielewa kiundani. Kwa hivyo ni vizuri tuwe watu ambao wanasoma ili tuelewe, lakini tusiwe tu wasomaji na tukakosa kuelewa. Pale kitabu cha Mwanzo haijataja Mungu watatu, lakini yeye kwa sababu anataka apendeze wanadamu, kwa sababu anataka aongeze maneno yake pale, unaona anaweka Mungu watatu. Unaona katika Mwanzo pia anaweka, anasema hao ni watatu. Cha ajabu pia akasema Isaya naye alisema ya kwamba Tumchague nani atutumikie kwa ajili yetu? Anasema wanaona ni watatu. Anamalizia akisema hatuwezi tukaupinga utatu, na anasema ni utatu kwa ndani ya Biblia. Lakini hebu ningependa tuweze kuangalia maandiko kiasi. Maandiko yanasemaje? Mungu anaposema ya kwamba haya na tumfanye mtu kwa mfano wetu, anamaanisha nini katika Mwanzo 1 mstari wake wa 26? Pengine ningependa afunue tu mawazo, na wewe msikilizaji unayenisikiliza, ningependa tuweze kuangalia hilo andiko. Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu akasema haya na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kitu ya kwanza, mtu ambaye wanakusudia kumfanya, wanasema tumfanye kwa mfano wetu. Inamaanisha ya kwamba Mungu ambaye anaumba mwanadamu ataumba mwanadamu ambaye ni mfano wake. Ni mfano wake. Yaani Mungu ako na yule ambaye anafanana naye. Ndio naona akasema haya na tumfanye mtu kwa mfano wetu, mfano wetu, kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa hilo andiko linamaanisha nini? Na je, Mungu akisema nimfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anamaanisha nini? Wakati Mungu aliposema haya na tushuke tuwachafulie lugha yao, maana wanayowaza moyoni mwao hakika watalitenda, alimaanisha nini? Na alikuwa anaambia nani? Hiyo ndio swali ambayo tunafaa tuulize maandiko. Maana Mungu kama angekuwa ni peke yake mbinguni, angesema haya na nimfanye mtu kwa mfano wangu. Lakini amesema haya na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Inamaanisha kuna mtu ambaye Mungu anafanana naye. Mungu anafanana naye. Na huyo mtu ndio nataka tuweze kuangalia. Pia Pastor Seba, ningependa unisikilize. Tusipotoshwe maandiko, tusidanganyike, tusiweze kuweka mambo yetu pale. Hapana. Kwa Biblia hakuna Mungu watatu. Hapana, hakuna. Hiyo napinga mchana, napinga usiku, napinga kila saa. Hakuna Mungu watatu ndani ya Biblia. Mungu ni mmoja. Sasa ningependa tuangalie wakati Mungu anasema haya na tumfanye mwanadamu ama mtu kwa mfano wetu, alikuwa anazungumzia nani? Na ningependa nitumie roho ya unabii na Biblia. Hebu tuangalie kwanza ni nani anayefanana na Mungu katika kitabu cha Wakolosai. Hebu nifike 1 mstari wake wa 15. Tunatafuta mtu ambaye anafanana na Mungu. Maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tusome, inasema hivi. 1:15 Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai. Biblia inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Biblia hapa inapozungumza inazungumzia Yesu. Yesu. Inasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Oh, kumbe Biblia wakati inaposema ya kwamba haya na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni Mungu alikuwa anazungumza na mwanawe. Kwa hivyo mwanawe ndio anafanana na baba, mwanawe ndio mfano wa babaye. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaumba na akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kumbe alikuwa anaambia mwanao. Sasa wakati Mungu anasema haya na tushuke tuwachafulie usemi yao na lugha yao, Mungu alikuwa anamwambia mwana. Biblia iko simple. Katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa 15 inaendelea inasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Firstborn, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu amezaliwa. Yeye ndio firstborn. Yeye ndio firstborn, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Inamaanisha kuna yule aliyemzaa ambaye ndio baba, alimzaa mwanao. Alimzaa. Naye akawa ndio firstborn. Ndio naona hata katika kitabu cha Warumi Biblia inasema hivi. Najua watu wasidanganyike, wapenzi wasikilizaji. Mtu asikuchanganye kabisa. Warumi 8 mstari wake wa 28 Biblia inatufundisha hivi. Kuna kitu ningependa uweze kufahamu. Biblia inatuambia hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba wale ambao wanampenda Mungu na wanafanya kazi ya Mungu, Mungu anawapenda na anawapatia mema. Pia Biblia inaendelea inasema ya kwamba aliwachagua ili wafananishwe na mwanawe. Alafu inaendelea inasema hivi, ili wafananishwe na mwanao, na walichaguliwa kwa kusudi, tena walijulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia. Biblia inaendelea kusema hivi, inaendelea kusema ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hivyo tunafananishwa na Kristo ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hivyo Kristo ni firstborn wetu na hakuna mtu anayeweza kupinga jambo hilo. Kwa hivyo watu wawache kudanganya watu ya kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Hapana, hilo ni fundisho ambalo linatoka katika utawala wa Kirumi, linatoka katika kanisa la Kirumi, na ni utawala na ni fundisho ambalo linaharibu personality ya Kristo, linaharibu personality ya Mungu na linaharibu personality ya Roho Mtakatifu. Hilo fundisho la Trinity watu waachane nayo, wakubali Biblia wafundishe. Biblia inasema Yesu ni mfano wa Mungu. Yesu ni mfano wa Mungu, tena ni mzaliwa wa kwanza, first born, first born. Hapo nafikiri umefahamu. Labda unaweza uliza swali, je, ni ushahidi kwa wapi ya kwamba Yesu walikuwa na baba katika uumbaji? Hilo ni swali ndogo sana. Ningependa tuweze kusoma kitabu ambacho kinaitwa GC Great Controversy GC. Tunaingia kwenye kitabu cha Roho ya Unabii. Waadventista wote hakuna yule anayepinga kitabu hiki cha GC ama vitabu za Roho ya Unabii, na kama kuna watu watakuwa wanapinga, basi hao sio Waadventista au watakuwa sasa wameachana na imani yao, maana sisi tunaamini hizo vitabu. Kwa hivyo tayari tumejifundisha ndani ya Biblia, imetuonyesha yule anayefanana na Mungu ni Yesu Kristo. Tena Yesu Kristo ni first born. Sasa tunauliza, je, Yesu Kristo aliumba na Baba? Hebu tuangalie GC Great Controversy 493.1. GC inatuambia ya kwamba before the entrance of evil there was a peace and joy throughout the universe. Inatuambia kabla ya uovu kuingia duniani, duniani kulikuwa na amani na furaha tele. Inaendelea kusema all was in perfect harmony with the creator's will. Biblia inasema kila kitu kilikuwa kizuri tena perfect, yani tutasemaje perfect, yani kilikuwa kikamilifu kulingana na utaratibu wa Mungu. Love for God was supreme, na upendo wa Mungu ulikuwa juu ya kila kitu. Love for one another, impassion. Christ the Word, the only begotten of God, was one with eternal Father. Tena Spirit of Prophecy inatuambia ya kwamba kule mwanzo, wakati vitu zilikuwa into perfection, wakati upendo wa Mungu ulikuwa juu ya kila kitu, Biblia inasema Christ the begotten Son, Yesu mwana wa Mungu kwa kuzaliwa alikuwa ni kimoja na Baba, one in nature, in character and in purpose, the only being in all the universe that could enter into all the counsel and purpose of God. Yeye peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia katika counsels ya Mungu. Yaani yeye peke yake, Biblia inasema alikuwa ni one in nature, one in character. Na ni kweli, maana Yesu nature yake ni ya kimungu, ni ya kimungu Yesu. One in purpose, walikuwa na wazo moja. Yeah? Biblia inasema hivi, Spirit of Prophecy inaendelea kusema hivi, na alikuwa ni mwanadamu pekee ambaye aliweza kuingia katika council ya Baba. By Christ the Father wrought in creation of all heavenly being. By him were all things made, by him were all things created. Biblia inasema tena kupitia yeye kila kitu kiliumbwa. Inamaanisha ya kwamba Mungu hakuna sehemu, hakuna kitu alichokuwa anakifanya kama hajahusisha mwanawe, kama hajahusisha mwanawe. Kwa hivyo mwanawe alikuwa na babaye, baba alimuhusisha mwana, na akaumba kupitia yeye. Kwa hivyo wakati Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Musa anaposema ya kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu, anamaanisha Father, the eternal Father and the Son, begotten Son of God. Anamaanisha hao ndio walikuwa wanazungumza. Maana katika Biblia yote na roho ya unabii zote zinatuambia ya kwamba Yesu alikuweko na Mungu aliumba kupitia mwanao. Spirit of Prophecy zinasema vitu zote ziliumbwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu alikuwa na babaye. Sasa watu leo wanasema hapana, ni Mungu alikuwa pale, lakini ni nafsi tatu. Sasa katika uumbaji, huyo Mungu Roho ambaye mnasema, where is the third God? God the Spirit ako wapi? Tunaona God the Father and God the Son peke yao. God the Son wako pale, wako pale. Hao ndio walikuwa wanazungumza haya, na tushuke tuwachafulie lugha yao, lakini sio Mungu watatu alikuwa pale. Hakuna, hakuna Mungu watatu alikuwa pale. Kulikuwa na Baba wa milele na mwanawe kwa kuzaliwa na Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema pale mwanzo roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, vilindi ya maji. Sio Mungu Roho akatulia, ni roho ya Mungu. Ukisikia roho ya Mungu haimaanishi roho ya Mungu ni Mungu mwingine, hapana, bali ni yule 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 Mungu mmoja. Kwa mfano, roho yako haiwezi kawa kama mtu kingine kadogo, itakuwa ni roho yako tu. Hiyo ndio kitu watu wanafaa waweze kuelewa. Tena Biblia inasema roho wa Mungu, haisemi Mungu Roho kama vile Trinity inavyofundisha. Watu watoke kwenye fundisho la uongo. Tena baada ya dunia kuingia dhambini, acha nikuonyeshe ile kitu ilifanyika. Tutasoma kitabu ambacho kinajulikana kama Eternity Past, EP 34 paragraph 3. Spirit of Prophecy inasema hivi: sin brought separation between God and man. Uasi, uovu ulileta utengano, ulitutenganisha mwanadamu na Mungu. And the atonement of Christ alone could span the abyss. Lakini atonement ya Kristo, yani ukisikia atonement, kulikuwa na siku ya atonement ambayo ilifanyika katika hekalu ya duniani, ambaye atonement ilikuwa ni siku ya kuunganisha dhambi za wana wa Israeli wote kupitia mbuzi mmoja, na pia kohani aliungama dhambi zote kwa mbuzi wa pili, mbuzi wa Azazeli, in the Day of Atonement. Kisha yule mbuzi alikuwa anatwaliwa, anapelekwa katika mbali. Mbuzi yule anatolewa kwenye makao ya wanadamu na anapelekwa na mtu aliye hodari. Kisha mbuzi wa pili anatolewa kafara. Day of Atonement, na ilifanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo Kristo ni atonement wetu baada ya yeye kusulubiwa msalabani, akajitoa mara moja, akajitoa mara moja. Sasa yeye Kristo peke yake ndio atonement ambaye iliweza kuturejesha sisi miguuni pa Yesu baada ya dhambi kututenganisha, tunarudi kwake. Ndio naona Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema anawaandikia nyinyi watoto wadogo, nawaandikia nyinyi ya kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, wala aombei tu dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Sasa ulimwengu wote unapelekwa kwa Yesu, dhambi zote zinapelekwa kwa Yesu aweze kuwasamea dhambi, maana alijitoa, alijitoa, alijitoa. Biblia tena inaendelea kusema ya kwamba baada ya Kristo kujitoa, inasema God will communicate with man through Christ and angels. Okay. Baada ya dhambi, Mungu anazungumza kupitia malaika wake, anatuma messengers, angels na Kristo. Where is the third God? Where is the third God? Mungu Roho ako wapi? Kwani huyo Mungu Roho ananga kazi? Yeah? Maana tunaona mtu ambaye amepewa kazi hapa pia tunaona ni malaika. God could communicate with man through Christ and angels. Where is the third God, my friend? God is the third God hapatikani kabisa, hapatikani. Ni mteja na hata waipatikana kwa Biblia, na mpango wa kupatikana hayupo. Lakini nje ya Biblia, kwenye vitabu za watu, Catechism ukurasa wa 16 na 17 ndio tutampata ati nafsi tatu za Mungu. Kwenye kitabu cha Adventist Belief ukurasa wa 23 ndio tutapata ati co-eternal persons. Where? Ati God the Father, God the Son, God the Holy Spirit tutazipata hapo. Lakini kwenye Biblia ni mteja hakuna. Kwenye Biblia tunapata Roho wa Mungu, Mwana wa Mungu na Mungu Baba wa milele. Tosha, hivyo tu. Pengine tuongeze kitabu kingine. Mafungu ni mengi, my friend, tuache kudanganyika. Mafungu ni mengi. Hebu tusome kitabu ambacho kinaitwa 5 BC 1129, 1129, 5 BC 1129 paragraph 7. Je, Yesu anaweza kuwa Mungu? Sisi tunafata maandiko kama yanavyosema, ndivyo nasi tunavyofuata. Hatutaki kufata porojo na maneno ya watu, hatutaki. Tunafuata scriptures and spirit of prophecy alone ambayo tumeruhusu ituweze kutuongoza, but not the thoughts and dogmas of human minds. We don't need them. We need the spirit of prophecy and the Bible alone. Maana Mungu amejifunua through spirit of prophecy and Bible. Biblia na roho ya unabii inatuambia 5 BC. Je, Yesu anaweza kuwa Mungu? 5 BC 1129.7 inasema there is no one who can explain the mystery of incarnation of Christ. Yet we know that he came to this earth and live as a man among men. Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kuongelea uungu wa Kristo ama kuelewa ama kuelezea, explain the incarnation of Christ. Hata kama alikuja duniani akaishi maisha kama ya mwanadamu miongoni mwa wanadamu. Biblia inasema hivi, roho ya unabii inasema hivi, the man Christ Jesus was not Lord Almighty. Inasema Yesu Kristo sio Mungu Mwenyezi. Hii ni roho ya unabii. Mnataka tupeleka wapi? Mnataka tupeleka wapi? The man Christ Jesus was not the Lord God Almighty. Yet Christ and the Father are one. Roho ya unabii imemaliza kazi. Lakini utapata wengine bado wanabishana na hizi maandiko, wanabishana nazo, wanaenda na akili zao. Lakini roho ya unabii inatuambia kwamba Kristo hawezi kuwa the Almighty God. Hapana, maana Almighty God ndiye alimzaa Kristo na Kristo akarithi zote, akarithi utukufu wa Baba, akarithi jina ya Baba, akarithi nature ya Baba. Yeye ni mwana wa Mungu, sio ati sasa yeye ndio Mungu Baba kabisa. Is not the Almighty God but the Son of God. Tuongeze kitabu kingine ambacho kinajulikana kama CCH. CCH. Na hii video wafikie nyinyi wa Adventista ambao mnapinga roho ya unabii. Mnafundisha ya kwamba miungu watatu wanapatikana kimaandiko wapi? Wapi miungu watatu wapi? Nimetoa ya kwanza, imesema Kristo hawezi kuwa Mungu Mwenyezi. God the Almighty. He cannot be, but it will remain the Son, the begotten Son of God. CCH 76.5 inasema hivi, God is the Father of Christ. Mungu ni baba wa Yesu. God is the Father of Christ. Christ is the Son of God. Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hii maandiko yako wazi hivi, na hii ni roho ya unabii. Roho ya unabii CCH 76.5 inasema God is the Father of Christ. Christ is the Son of God. To Christ has been given an exalted position. Amepewa heshima, yani ametukuzwa. Position, exalted position. He has been made equal with God, na amefanywa kimoja na Mungu. The counsel of God are opened to his Son. Pia mipango ya Mungu na counsels zake, mipango ya mbingu imefunguliwa. Yesu Kristo peke yake ndiye anajua, ndiye anaingia kwa counsels ya Mungu. Wacha nikuonyeshe, yeye peke yake. Mungu Roho ako wapi? Mbona hapatikani kwenye council ya bingu? Kwa consultation ya bingu hapatikani, kwenye meza wakati wanajadili hapatikani. Tunaona ni mwana na Baba. Kristo peke yake ndiye ako na access ya kuingia huko. Where is the third God? The third God amewahi fanya kazi wapi?
Amewahi fanya kazi wapi? Hiyo ndio kitu. Watu waache kutupigia kelele, Mungu Roho, Mungu Roho iko, Mungu Roho iko. Wewe mtuambie ako wapi na amewahi fanya kazi wapi? Maana huyu ni Kristo pekee anaingia kwenye Counsels for God. Na baada ya dhambi kuingia duniani, Mungu amekuwa akiongea na wanadamu kupitia mwanawe na malaika. Where is the third God? Tunaongeza kitabu kingine, Early Writings 126.1. Early Writings 126.1 inasema hivi: filled heaven as it was realized that man was lost and that at the world which God had created was to be filled with mortals doomed to misery, sickness and death, and that there was no way of escape for the offender. Biblia inasema ya kwamba huzuni iliishika mbingu, huzuni ilishika mbingu baada ya mwanadamu kupotea, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, na baada ya hao kutenda dhambi magonjwa yakapatikana, sickness, vifo, lakini hawakukuwa na njia ya kuweza kuredeem ama kuokoa dunia. Hawakukuwa na njia ya kuweza kuwaokoa wao, lakini nasema the whole family of Adam must die. I then saw the lovely Jesus and beheld expression of sympathy and sorrow open his continuously. As soon I saw him approach exceeding bright light which surrounded the Father. Sasa huyu ni roho ya unabii Ellen White alipopelekwa, anaonyesha vile mambo yalivyokuwa zamani baada ya dhambi kuingia duniani, dunia ikajawa na huzuni, magonjwa, vifo. Anasema hakukuwa na mtu wa kuikomboa duniani, lakini baadaye akaonyeshwa Kristo akienda kwa Baba kwa consultation, aongee na babaye, aongee na babaye. Akaona utukufu wa Kristo unakaribia na unakaribia utukufu wa Mungu umezunguka. Alafu baadaye anasema said my accompanying angel, malaika alimwambia hivyo, akamwambia he is in closer conference with his father. Akamwambia huyo ni mwanao, hiyo utukufu ambayo unaiona, hiyo mwangaza, huyo ni mwana amekaribia babaye. Alafu inaendelea kusema Jesus was communing with his father, alikuwa anaongea na babaye. Three times he was shut in by glorious light about the Father. Na alikuwa ametulia mara tatu, mara tatu alikuwa ametulia. His father three times he was shut, yani babaye aliposikia vile mwanao ako na kusudi la kuokoa dunia na jambo ambalo amemwambia, babaye akatulia mara tatu, three times. The eternal Father alikuwa shut, akanyamaza. Alafu baadaye malaika akamwambia Ellen White ya kwamba mkombozi wa dunia amepatikana, yule ambaye ataweza kuleta njia ya kuwaokoa wanadamu amepatikana. Kisha akaona Kristo akutoka. Biblia inasema ya kwamba Mungu alihuzunika sana wakati Kristo aliposema anakuja duniani, Mungu hakupenda. Kwa hivyo hiyo inaonyesha ya kwamba tangu dunia kuingia dhambini, Baba, Mwana na malaika ndio wamekuwa kwenye ushukani kufanya kazi. Where is the third God? Hakuna Mungu wa tatu na hawezi patikana, wala nia ya kuwepo hawezi kupatikana.
Na ndio maana yatakuwa ni mabishano tu ya kwenye mitandao, mabishano ya hapa na pale. Hawatathubutu kurekebisha alichosema Mungu. Nenda waambie kama wataweza, nenda waambie kama wataweza. Ushindani utakuwa kule na huko popote. Hakuna atakayeweza kufanya hicho kitu, kwa sababu karama yake hakuna atakayebeba. Na ndio maana Yesu ndiye aliyetuambia kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na aliyetufundisha hivyo sio mwanadamu, ni Yesu mwenyewe. Ndiye aliyesema kwenye Mathayo 28 mstari wa 20, 19 akasema hivi, mkiwabatiza kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la. Kama ingelikuwa sivyo hivyo, angesema ubatizeni kwa jina la Baba pekee. Lakini amesema katika kukiri imani, kumwamini Mungu, wasije wakakosea, watabatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Kama Yesu ametufundisha hivyo, mimi nimechagua kutosikia uchafu wowote wa karne ya 21.
Amen.
Halafu nasema wewe nimepata chakula. Chakula gani? Kumbe Mungu ni nafsi moja tu, hakuna nafsi tatu. Biblia imeeleza. Na Yesu ndiye ametufundisha wingi hauendi zaidi ya tatu, unaishia kwenye tatu.
Watu waelewe ya kwamba katika Mathayo 28 aya yake ya 18, baada ya Yesu kufufuka akawaambia wanafunzi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo andiko alimaanishi ni miungu watatu wanabatizwa, watu wanabatizwa kwa miungu mitatu. Hapana, hapana, hapana. Hapo hakuna miungu mitatu kama vile Seba anavyosema. Hakuna, ni mteja my friend. Labda uandike Biblia yako mchana ama uandike yako leo. Pale Yesu hasemi hao watatu ni miungu watatu, hapana. Bali anasema mbatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Hajasema mbatize kwa miungu ama Mungu watatu, hapana. Maana tunajua Baba yeye ni eternal Father. Tunajua Mwana ni Yesu Kristo. Tunajua yeye. Na Biblia inatuambia katika Yohana, katika Wafilipi 2 mstari wake wa 9 ya kwamba Yesu amepewa mamlaka, na mamlaka aliyopewa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ndio Bwana. Pia katika Yohana 5 aya 23 Biblia inasema ya kwamba watu wamheshimu Mwana kama wanavyomheshimu Baba. Kwa hivyo lazima tutumie jina la Kristo kama jina la ukombozi, lakini jina la Mungu watatu liko wapi? Jina la Mungu watatu liko wapi? Limewahi tumika wapi? Tunaona Mungu anatumia jina la mwanao ama anatupatia jina la mwanawe tulitumie. Ndio naona Petero anasema katika Matendo ya Mitume 3 aya yake ya 14, anasema hakuna jina jingine. There is no other name than Jesus ambayo wanadamu wanafaa waokolewe kwalo. Jina la Yesu wa Nazareti peke yake hilo. Jina lingine la Mungu watatu, Mungu watatu wenu liko wapi? Liko wapi? Biblia inaposema pia ya kwamba tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, Roho ni Roho ambaye atatusaidia na kutukumbusha, comforter. Na huyo Roho haitwi Mungu watatu. Kwenye Biblia leo ipatikane andiko inasema ya kwamba huyo Roho ni Mungu watatu. Hapana. Huyo Roho ni Roho wa Mungu ambaye pia anatumiwa na Kristo mwanao. Ndio naona Kristo alisema, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ndio Roho wa kweli, atakaa nanyi, atawafundisha na atawakumbusha yote. Yesu asemi ya kwamba nitaomba Mungu awapatie Mungu mwingine. Hapana. Leo Kristo anasema ni Mungu mwingine, lakini Yesu anasema ni Roho wa Baba. Umeona? Total confused dunia yetu. Mungu atusaidie sana wapendwa, tunapoelekea na safari hii. Hii safari sio rahisi. Shetani aliapa kuwasumbua kanisa la Mungu na kulichanganya. Sasa hivi tunang'ang'ana na mafundisho, sio Waislamu, sio Wakristo. Yaani watu wamekuwa total confused, hawaelewi Biblia kabisa. Mungu atusaidie sana tuelewe. Tupige magoti sana tuombe, Mungu atusaidie. Kanisa la Mungu ambalo lingelifundisha watu ukweli la SDA, viongozi wao ndio hao wanafundisha mafundisho ya Catholic Trinity. Kwa venye vitabu zao Trinity haipatikani, lakini vitabu ambazo wamechukua, wamepewa ndio zinapatikana Trinity, wamezichukua. Yesu anasema mwaiacha maneno ya Mungu ama amri ya Mungu, mwayafundisha mapokeo ya wanadamu. Leo mapokeo ya wanadamu ndio watu wako nayo makanisani. Makanisani. Mungu atusaidie sana. Basi tutaweza kukomea hapo wapendwa wasikilizaji. Tupatane kwenye kipindi kijacho, tuendelee kuwa pamoja na kuombeana, na pia tuko na mpango wa kuweza kuhubiri sehemu tofauti tofauti katika nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba mzidi kutuombea na mzidi kusupport ministry zetu. Tuko na mpango wa kuweza kufundisha watu ukweli, ukweli wa maandiko, na tuko tayari kujadili na kila mtu atakayejitokeza akitetea kile anachokiamini. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ili muone kana kwamba zimetoka kwa Mungu, maana watatokea manabii wa uongo. Tunaishi kipindi cha hatari, na vita za mwisho ni vita za ibada. Ndio unaona lazima tujitokeze waziwazi, tupinge mafundisho ya uongo, tukague mafundisho yanayoaminiwa na wanadamu kama ni ya kweli ama si ya kweli. Biblia inasema ya kwamba Tuwe waangalifu na tujijaribu kama tuko kwenye imani. Jijaribu kama uko kwenye imani. Mungu akubariki na tupatane kwenye kipindi kijacho. Shalom.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.